Nikukaribishe sana katika ushuhuda wa kweli wa kwake Mary K. Baxter aliyepata kibali cha kuoneshwa na Yesu mbinguni na kuzimu na kushuhudia mambo makubwa ya kutisha. Na sasa tupo katika sehemu ya 7. Ninayekukaribisha, jina langu ni Jacktan Msafiri. Napatikana Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini kama unataka kupata mwendelezo pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote unazipata katika YouTube channel yetu kwa jina la Promover TV. PROMOVER TV, Promover TV. Karibu tuendelee. Alisema, Bwana, nilipokuwa duniani niliabudu miungu ya Kihindu na miungu mingi. Sikuiamini Injili ambayo wamishonari walinihubiri, ingawaje niliisikia mara nyingi. Siku moja nilikufa. Nilililia miungu yangu iniokoe kuzimu, lakini haikuweza. Sasa Bwana, nataka kutubu. Umechelewa, Yesu alisema. Moto ulimfunika tulipoendelea mbele. Kilio chake kinaujaza moyo wangu hata sasa. Shetani alimdanganya. Sauti yake ikiwa na huzuni, Yesu alisema, twende, tutarudi kesho. Sasa ni saa ya kuondoka. Roho wa Bwana alikuwa juu yangu na tulikwenda tena kuzimu. Yesu alisema, ninakuambia kweli, roho nyingi zipo hapa kwa sababu ya uchawi, ulozi na kuabudu miungu mingine, kutokutii, kutokuamini, ulevi na uchafu wa mwili na roho. Njoo, nitakuonesha siri na kukuambia mambo yaliyofichika. Nitakufundisha namna ya kuomba, kupinga nguvu za uovu. Tulitembea hadi sehemu ya kuzimu iliyo karibu na moyo mwovu wa kuzimu. Yesu alisema, hivi karibuni tutaingia kwenye taya ya kuzimu, lakini nataka kumwambia kila mtu kwamba kuzimu kumejipanua. Tulisimama na alisema, tazama na amini. Niliangalia na kuona maono ya wazi. Katika maono, Yesu pamoja nami tulikuwa juu sana, juu juu ya dunia tukitazama angani. Niliona duara la kiroho juu ya dunia. Duara lilikuwa halionekani kwa macho ya kawaida, ila ya kiroho. Niliweza kuliona vizuri. Nilifahamu kwamba maono haya yalihusika na vita vyetu kupambana na wafalme na wakuu wa anga. Nilipoendelea kuangalia, niliona kwamba kumbe kulikuwa na maduara mengi. Katika duara la kwanza kulikuwa na roho nyingi chafu na ovu. Niliona roho chafu zikichukua umbo la wachawi na zilianza kuruka angani na kufanya uharibifu mwingi wa kiroho. Nilisikia sauti ya Yesu ikisema, katika jina langu nawapa watoto wangu mamlaka juu ya wabaya hawa. Sikiliza na jifunze jinsi ya kuomba. Niliona kitu kingine kikiinuka kutoka duara lingine na kuanza kuzunguka na kutawanya uchawi. Kisha niliona pepo limeinuka na lilikuwa likifanya mambo maovu duniani. Pepo lilikuwa na roho ya mchawi. Aliweza kugeuka na kucheka. Na kutoka katika fimbo mkononi mwake alimwaga roho wachafu kwa watu mbalimbali. Niliona roho nyingi chafu zikiungana na yule mchawi, na shetani alimpa nguvu zaidi. Angalia, ninayofunga duniani nitayafunga mbinguni, Yesu alisema. Shetani lazima afungwe kama maombi ya watakatifu yanataka kuwa na nguvu katika siku hizi za mwisho. Kutoka duara lingine niliona mfanya mazingaombwe akiinuka na alianza kutoa amri. Mvua na moto vilianguka kutoka mbinguni alipokuwa anazungumza. Alizungumza mambo mabaya mengi na aliwadanganya watu wa duniani. Nilipoendelea kutazama, niliona pepo wengine wawili wakiungana na huyu mfanya mazingaombwe juu ya anga la dunia. Hawa wote Walikuwa wafalme wabaya na nguvu za anga. Hawa waliwapa nguvu wachawi waliojikusanya pamoja mahali fulani ili kufanya uovu. Watendakazi wa giza waliwazunguka. Mapepo yaliingia na kutoka kama yalivyopenda. Yesu alisema, angalia kwa uangalifu, maana Roho Mtakatifu anakufunulia ukweli mkubwa. Katika maono niliona mambo mabaya sana yakitokea duniani. Uovu ulikuzwa na dhambi ilitapakaa. Nguvu za uovu zilisababisha watu kuiba, kusema uongo, kudanganya, kuumizana, kufanya uovu na kushindwa na tamaa ya mwili. Kila aina ya uovu ulimwagwa duniani. Nilisema, Yesu, haya ni vigumu mno kuendelea kutazama. Yesu alisema, mwanangu, katika jina langu uovu lazima ukimbie. Vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Roho chafu zilipomwaga uovu wao na matusi juu ya dunia, niliona watu wa Mungu wakianza kuomba. Waliomba kwa jina la Yesu na kwa imani. Walipokuwa wanaomba, neno la Mungu lilipambana na mapepo, nayo yalianza kupoteza nguvu. Watakatifu walipoomba, nguvu za uovu zilianza kushindwa. Nguvu za uovu zilivunjika. Wale waliokuwa wamedhoofishwa na nguvu za kuzimu walipata nguvu. Walipoomba kwa sauti moja, malaika wa mbinguni waliingia katika mapambano. Niliwaona malaika watakatifu wakipigana na wafalme waovu na nguvu za anga, na malaika wa Mungu walikuwa wakiziharibu nguvu za uovu. Niliangalia, tazama, kulikuwa na mstari juu ya mstari wa jeshi la malaika. Kila mstari ulikuwa na malaika kama 600. Watu walipokuwa wanamwamini Mungu, malaika walikuwa wanasogea mbele. Mungu ndiye aliyetoa amri na nguvu yake ilikuwa kubwa sana. Aliwapa nguvu nyingi watu wake na malaika kuharibu kazi za shetani. Mungu alikuwa akipigana na uovu katika anga. Watu walipoomba na kumwamini Mungu, nguvu za uovu zilikuwa zikiharibiwa. Lakini kulipokuwa na kutokuamini, nguvu za uovu zilianza kushinda. Bwana alisema, watu wangu ni lazima waamini, ni lazima wakubaliane wao kwa wao na mimi. Mambo yote lazima yawekwe chini ya miguu ya Baba. Mbingu na dunia ni lazima zikubaliane kama tunataka kuangamiza maadui wetu. Sifa za watu wa Mungu zilipoanza kupanda kutoka duniani, nguvu za uovu zilirudi nyuma. Niliwaona watakatifu wa Mungu wakiomba kwa moyo wao wote kupinga hila za mwovu. Walipofanya hivyo, nguvu za uchawi na laana zilivunjika na watakatifu walipata ushindi. Ilitokea namna hii: malaika watakatifu walipopigana na mapepo na nguvu za kuzimu, watakatifu waliokolewa kwa njia ya maombi. Watu walipookolewa, sifa nyingi zilitolewa kwa Mungu, na sifa zilileta ushindi zaidi. Ni pale tu ambapo matokeo ya maombi hayakuonekana mara moja ndipo sifa zilikoma na uovu ulianza kushinda vita. Nilimsikia malaika akisema kwa sauti kubwa, "Oh Bwana, imani ya watu wako ni dhaifu. Ni lazima wawe na imani kama unataka kuwaokoa kutoka majeshi ya shetani. Bwana, uwe na rehema kwa warithi wa wokovu." Sauti ya Mwenyezi ilijibu, bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu, lakini Bwana ni mwaminifu, atawasimamisha. Tena katika maono niliona Bwana akimwaga Roho wake kwa wote wenye mwili, na watu waliamini kwamba angefanya yote walioomba kwa sababu walikuwa watu wake na walimpenda kweli. Walikuwa na imani kwa Mungu na waliamini neno lake, na Mungu aliwaokoa, na neno la Mungu lilikuwa katika nchi. Bwana alisema, yote yawezekana kwa wao wanaoamini. Niliangalia neno langu nipate kulitimiza. Fanyeni sehemu yenu, nanyi mnajua kwamba na mimi nitafanya yangu. Kama watu wangu watasimamia kweli na kupigana vita njema, Mambo mazuri ya ajabu yatatokea kama siku ya Pentekoste. Niite nami nitakuitikia. Nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu. Nitawathibitisha katika haki, kweli na uaminifu. Katika maono haya niliwaona Wakristo wakizaliwa kama watoto wachanga. Niliwaona malaika wakisimama juu yao kuwalinda wasipatwe na mabaya. Nilimuona Bwana wa mabwana akipigana vita vyao na kushinda kwa ajili yao. Niliwaona watoto hao wakikua na kuvuna mashamba ya Bwana na utukufu. Walikuwa wanafanya kazi ya Bwana kwa moyo wa furaha na wa kumpenda Mungu, wakimwamini Mungu na kumtumikia. Niliona malaika na neno la Mungu wakiungana kuteketeza ubaya kutoka uso wa dunia. Niliona amani duniani wakati hatimaye kila kitu kimewekwa chini ya miguu ya Mungu. Bwana alisema, maono haya ni kwa ajili ya siku za baadaye na yatatimia, lakini nitarejea kumkomboa bibi harusi wangu, kanisa langu, na halitayaona haya. Amkeni watu wangu, napiga baragumu kona zote za dunia, maana nitakuja kama neno langu linavyosema. Niliona joka kali lililokuwa mkono wa kulia wa kuzimu. Yesu aliniambia, njoo uone mambo ambayo Roho huambia ulimwengu. Niliziona pembe za joka kali zilipokuwa zinaingia kwenye miili ya watu duniani. Wengi walipagawa kabisa na joka. Nilipoangalia, niliona mnyama mkubwa akiinuka mahali fulani pakubwa na kugeuka kuwa mtu. Wakazi wa duniani walimkimbia. Wengine walikwenda nyikani, wengine katika mapango, wengine kwenye vituo vya treni na wengine kwenye mahandaki ya kujisitiri mabomu. Walitafuta sehemu yoyote ambayo ingewastiri na macho ya mnyama. Hakuna aliyekuwa na msifu Mungu au kuzungumza habari za Yesu. Sauti iliniambia, watu wangu wako wapi? Niliangalia kwa karibu zaidi na kuona watu wakitembea kama watu waliokufa. Kulikuwa na huzuni nzito katika anga na hakuna mtu aliyegeuka kulia au kushoto. Niliona kwamba watu walikuwa wanaongozwa na nguvu fulani isiyoonekana. Mara kwa mara sauti ilizungumza nao hewani na walitii sauti hiyo. Hawakuwa wanasemezana. Vile vile niliona kwamba namba 666 imeandikwa kwenye kipaji cha uso au mkono wa kila mtu. Niliona askari waliopanda farasi wakiwachunga watu kana kwamba walikuwa ng'ombe. Bendera ya Amerika ikiwa imechanika vipande vipande ililala chini. Hakukuwa na furaha wala kicheko. Niliona mauti na uovu kila mahali. Watu walitembea kwenye mstari kwenda dukani. Walitembea kwa hatua kama askari waliokata tamaa na walivaa sare aina kama ya wafungwa. Uzio ulilizunguka duka na walinzi waliwekwa hapa na pale. Kila nilipotazama, niliwaona askari katika sare za vita. Niliwaona watu hawa kama misukule wakiingizwa kwenye maduka ambapo waliweza kununua vitu muhimu tu. Kila mtu alipomaliza manunuzi yake alipandishwa kwenye gari la kijeshi la kijani kibichi. Gari hili ambalo lililindwa vizuri lilielekea sehemu nyingine. Hapa kwenye aina fulani ya zahanati, watu hawa walichunguzwa kama wana magonjwa ya kuambukizwa au ulemavu mkubwa. Wachache wao walitengwa pembeni kuwa hawafai. Mara wale walioshindwa kwenye uchunguzi walipelekwa kwenye chumba cha pembeni. Swichi za aina mbalimbali zilijaza ukuta mzima. Mlango ulifunguliwa na wataalamu mbalimbali waliingia. Mmoja wao alianza kuita majina ya watu waliokuwa chumbani mle. Bila ubishi, walioitwa waliinuka na kuingia ndani ya sanduku kubwa. Walipoingia, mfanyakazi mwingine alifunga mlango na kubonyeza swichi iliyokuwa ukutani. Dakika chache baadaye alifungua mlango, alichukua fagio na chombo cha kuzolea taka na kuzoa masalia yaliyokuwa kwenye sakafu. Hakukuwa na kitu ila vumbi kidogo badala ya watu waliokuwa wamejaa chumbani.
Niliwaona watu waliokuwa wamefaulu mtihani wa kupimwa afya wakipandishwa kwenye maroli yale yale na kuendeshwa kupelekwa kwenye treni. Hakuna aliyezungumza au kugeuka na kumtazama mwenzake. Katika jengo lingine, kila mmoja alipewa kazi ya kufanya. Wote walianza kufanya kazi bila ubishi wowote. Niliangalia walivyofanya kazi walizopewa kwa bidii. Halafu mwisho wa siku walichukuliwa kwenye magorofa yaliyokuwa yamezungushwa uzio mrefu. Kila mmoja alivua nguo na kwenda kitandani kulala. Kesho yake wangeamka na kufanya kazi kwa nguvu tena. Nilisikia sauti ikinena katika anga la usiku. Nilimwona mnyama mkubwa. Alikuwa kwenye kiti cha enzi kikubwa sana. Watu wote walimtii mnyama. Niliona pembe za kiroho zikiota kwenye kichwa chake. Zilikwenda kila mahali katika dunia. Mnyama alijichukulia vyeo vingi vyenye madaraka na akawa na mamlaka kubwa. Mnyama alijipenyeza sehemu nyingi na aliwadanganya watu wengi. Matajiri na watu maarufu walidanganywa kama vile maskini walivyodanganywa. Wakubwa na wadogo walimheshimu mnyama. Mashine kubwa ililetwa ofisini. Mnyama aliweka alama juu yake na sauti ilitoka kwenye ile mashine. Vile vile kulikuwa na mashine nyingine kubwa ambayo iliweza kuona majumbani na mahali mbalimbali pa kazi. Kulikuwa na mashine moja tu ya aina hii na alikuwa nayo mnyama peke yake. Sehemu ya mashine ambayo ilikuwa kwenye nyumba za watu ilikuwa haionekani kwa macho ya kawaida, lakini ilikuwa ikitoa taarifa kwa mnyama kila kitu kilichofanywa na watu. Niliangalia mnyama alipozungusha kiti chake cha enzi kuelekea kwangu. Kwenye kipaji cha uso wake kulikuwa na namba 666. Nilipoendelea kuangalia, nilimwona mtu mwingine ofisini akiwa amemkasirikia sana mnyama. Alidai azungumze naye. Alikuwa akipiga kelele kwa nguvu. Mnyama alitokea na alionekana mnyenyekevu aliposema, "Njoo, nitakusaidia kutoa suluhisho la tatizo lako." Mnyama alimchukua yule mtu hadi kwenye chumba kikubwa na alimwambia alale kwenye meza. Chumba kile na kitanda kile kilinikumbusha juu ya chumba cha dharura hospitalini. Yule mtu alipewa dawa ya nusu kaputi na kusukumwa akiwa amelala kwenye kitanda hadi kwenye mashine kubwa. Mnyama aliunganisha waya kwenye kichwa cha yule mtu na akawasha mashine. Juu ya ile mashine yalikuwa yameandikwa maneno haya: mashine hii ya kufuta kumbukumbu ni mali ya mnyama 666. Yule mtu alipoondolewa kwenye meza, macho yake yalipoteza uhai na mwendo wake ulinikumbusha mojawapo ya sinema za misukule. Niliona shimo kubwa katika utosi wa kichwa chake na nilijua kwamba akili yake ilikuwa imefanyiwa upasuaji ili atawaliwe na mnyama. Mnyama alisema, "Sasa bwana, si unajisikia vizuri? Si nilikwambia kwamba nitakupa suluhisho la tatizo lako? Nimekupa ubongo mpya. Sasa hatakuwa na kitu cha kujali au matatizo yoyote." Mtu yule hakusema neno. "Utatii amri zangu zote," alisema yule mnyama, huku akichukua kitu fulani kidogo na kukibandika kwenye shati la mtu yule. Alizungumza tena na yule mtu na alijibu bila kuchezesha mdomo. Alitembea kama mtu mfu. "Utafanya kazi bila kukasirika au kukata tamaa. Hutalia wala hutaona huzuni. Utanifanyia kazi mpaka utakapokufa. Ninao wengi kama wewe, ninao wamiliki. Wengine wanadanganya, wengine wanaua, wengine wanaiba, wengine wanapigana vita, wengine wanazaa na wengine wanafanya mambo mengine. Ndiyo, na watawala kila kitu." Kicheko cha kibehi kilimtoka. Mtu yule alipewa karatasi ili aweke sahihi. Kwa raha tu alimpa mnyama mali zake zote. Katika maono nilimwona mtu yule akitoka kwenye ofisi ya mnyama, akiingia kwenye gari lake na kwenda nyumbani. Alipomkaribia mke wake, mke wake alijaribu kumbusu, lakini hakuthubutu kujibu.
Hakuwa na hisia zozote kwa mke wake wala kwa mtu yoyote. Mnyama alimfanya asiwe na hisia za aina yoyote. Mke wake alichukia sana na akampigia kelele mume wake bila mafanikio. Hatimaye alisema, sawa, nitamwambia mnyama, atajua la kufanya. Mara baada ya kupiga simu, alitoka pale nyumbani na kwenda kwenye jumba lile lile ambalo mume wake alikuwa ametoka. Mnyama alimkaribisha na kumwambia, niambie matatizo yako, nina uhakika naweza kukusaidia. Mwanaume mmoja mzuri alimchukua na kumpeleka kwenye meza ile ile ambayo mume wake alikuwa ametoka muda si mrefu. Baada ya operesheni ile ile, naye aligeuka akawa mtumwa wa mnyama asiye na utashi. Nilisikia mnyama akimuuliza, unajisikiaje? Hakujibu. Hakujibu mpaka kidude fulani kiliposhikizwa kwenye blauzi yake. Ndipo alipokiri kwamba yeye mnyama ni bwana na akaanza kumwabudu. Utakuwa mzaaji, alisema. Utakuwa na watoto wazuri na wataniabudu na kunitumikia. Mwanamke yule alijibu kwa sauti kama ya mashine, ndiyo bwana, nitakutii. Nilimwona tena yule mwanamke. Safari hii alikuwa katika jengo lingine. Kulikuwa na wanawake wengi wajawazito katika jengo lile. Wanawake hawa walilala kwenye vitanda kana kwamba hawana uhai, wakiimba nyimbo za kurudia rudia wakimsifu mnyama. Wote walikuwa na alama ya 666 katika vipaji vya nyuso zao. Watoto wao walipozaliwa walipelekwa kwenye nyumba nyingine ambako manesi ambao fahamu zao zilikuwa zimevurugwa walikuwa na kazi ya kuwalea. Manesi nao walikuwa na alama ya 666 katika vipaji vya nyuso zao. Nguvu za mnyama zilizidi kuongezeka mpaka ufalme wake ulifika ulimwenguni pote. Watoto nao walikuwa na kwa wakati maalum nao walikwenda chini ya mashine ya kubadili ufahamu. Walimwabudu mnyama na sanamu yake, lakini mashine haikuwa na nguvu juu ya watoto wa Mungu. Nilisikia sauti ya Bwana ikisema, wale wanaomwabudu mnyama na sanamu yake wataangamia. Wengi watadanganywa na watapotea, lakini nitawaokoa watoto wangu na mnyama. Mambo haya yatafanyika katika siku za mwisho. Usipigwe alama ya mnyama, tubu sasa kabla hujachelewa. Mnyama atajifanya mtu wa amani na ataleta amani kwa mataifa mengi katikati ya machafuko mengi. Ataweza kuupa ulimwengu vitu vingi kwa bei rahisi, na atahakikisha kwamba mshahara wa kila mtu unatosha. Atafanya mikataba ya ushirikiano na mataifa mengi, na wakuu wengi wa dunia watamfuata kwa ajili ya amani isiyo halisi. Kabla ya nyakati hizi nitainua jeshi la waumini ambalo litasimamia ukweli na haki. Jeshi kuu ambalo Yoeli lilizungumzia litasikia sauti yangu kutoka macheo hadi mawio ya jua. Hata wakati wa usiku watasikia sauti yangu na wataitika. Watanitumikia, watakwenda kama watu hodari wa vita. Watafanya makuu kwa ajili yangu, kwa sababu nitakuwa nao. Haya yote yalifunuliwa kwangu na Bwana Yesu Kristo katika maono ya wazi. Ni maneno ya kinywa chake na yanahusu siku za mwisho. Yesu pamoja nami tuliurudi nyumbani, na nilikuwa na tafakari mambo haya yote aliyoniambia na kunionesha. Nalala usingizi nikiomba kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Usiku uliofuata Yesu pamoja nami tulitembea katika mdomo wa kuzimu. Yesu alisema, karibu tutaimaliza kuzimu mwanangu. Sitakuonyesha kuzimu nzima, lakini niliyokuonesha nataka uambie ulimwengu. Waambie kuzimu ni halisi, waambie taarifa hii ni halisi. Tulipokuwa tunakwenda, tulisimama juu ya mlima uliokaribiana na bonde dogo. Kwa kadri ya upeo wa macho yangu, kulikuwa na roho za watu pembezoni mote mwa mlima. Nilisikia vilio vyao, kelele zilijaa mahali hapa. Yesu alisema, mwanangu, Huu ni mdomo wa kuzimu. Kila wakati mdomo wa kuzimu unapofunguliwa utasikia kelele hizo. Roho zilikuwa zikijaribu kutoka, lakini wapi? Maana zilikuwa zimebandikwa kwenye kuta za kuzimu. Yesu alipokuwa anasema, niliona vitu vyeusi vikianguka kutupita na kudondoka kwa kishindo chini ya mlima. Mapepo yakiwa na minyororo mikubwa yalikuwa yakiziburuza roho. Yesu alisema, hizi ni roho ambazo zimekufa duniani na zinafika kuzimu. Tukio hili linaendelea usiku na mchana. Ghafla ukimya mkubwa ulijaza mahali pale. Yesu alisema, nakupenda mwanangu, na nataka uwaambie watu wa duniani habari za kuzimu. Nilitazama ndani kabisa mwa mdomo wa kuzimu kupitia kwenye matundu pembeni mwa mdomo. Vilio vya mateso na maumivu vilitoka mle. Mambo haya yatakwisha lini? Nilijiuliza. Nitafurahi sana nisipoyaona tena. Halafu ghafla nilijikuta nimepotea. Siwezi kujua namna nilivyojua, lakini nilijua kwa moyo wangu wote kwamba Yesu ametoweka. Nilisikia huzuni kubwa. Niligeuka kuangalia alipokuwa amesimama. Kweli Yesu hakuwepo. Oh, hapana, nililia. Sio mara hii tena. Yesu, uko wapi? Unayokwenda kusikia yatakusikitisha. Naomba yakutishe kiasi cha kutosha ili uwe mwamini. Naomba utubu dhambi zako ili usiende mahali pale pa kutisha. Naomba uniamini, maana sitaki mambo haya yatokee kwa mtu yeyote. Ninakupenda na nadhani utaamka bila kuchelewa. Kama wewe ni Mkristo na unasikia haya, uwe na uhakika na wokovu wako. Uwe tayari kukutana na Bwana wakati wowote, kwa maana wakati mwingine hakuna nafasi ya kutubu. Wakati wote taa yako iwe inawaka na iwe na mafuta. Kaa tayari, maana hujui wakati gani atakuja. Kama hujazaliwa upya, soma Yohana sura ya 3 mstari wa 16 hadi 19. Na mwite Bwana, atakuokoa na mahali hapa pa mateso. Nilipokuwa namlilia Yesu, nilianza kukimbia chini ya mlima nikimtafuta. Nilisimamishwa na pepo kubwa lenye mnyororo mkononi. Lilicheka na kusema, huna mahali pa kukimbilia mwanamke. Yesu hayupo hapa kukuokoa. Umefika kuzimu milele. Oh, hapana, hapana, nililia, niache niende. Nilipigana kwa nguvu zangu zote, lakini mwishoni nilifungwa na minyororo na kutupwa chini. Nilipolala pale, kitu kama gundi au uji kilianza kuufunika mwili wangu na harufu mbaya sana kiasi cha kutaka kutapika. Sikujua kitu gani kingetokea. Halafu niliona nyama yangu ya ngozi ikianguka kutoka kwenye mifupa yangu. Nilipiga kelele na kupiga kelele kwa taharuki kubwa. Oh Yesu, uko wapi? Niliita, uko wapi? Nilijitazama na kuona kwamba mashimo yalianza kutokea kila mahali kwenye nyama iliyosalia. Nilianza kugeuka rangi kuwa wa kijivu, na nyama ya kijivu ilidondoka kutoka mwilini mwangu. Kulikuwa na matundu kwenye mbavu zangu, kwenye mguu na kwenye mikono. Nilipaza sauti, oh, hapana! Niko kuzimu milele? Hapana. Nilianza kuhisi mafunza yakitembea ndani ya mwili wangu, na nilipoangalia niliona kwamba mifupa yangu ilikuwa imejaa mafunza. Hata kama nilikuwa siyaoni, nilijua yapo. Nilipojaribu kuyatoa, mengine mengi zaidi yalijitokeza. Nilikuwa nausikia uozo katika mwili wangu. Ndiyo, Nilikuwa najua kila kitu na nilikuwa na kumbukumbu halisi ya mambo yote ya duniani. Niliweza kuhisi, kuona, kunusa na kuonja mateso ya kuzimu. Niliweza kuona ndani yangu. Nilikuwa skeletoni chafu. Bado niliweza kuona yote yaliyokuwa yanatokea kwangu. Niliwaona wengine kama mimi. Kulikuwa na roho kwa kadri ya upeo wa macho yangu. Nililia tena kwa maumivu makubwa. Oh Yesu, tafadhali nisaidie. Yesu. Nilitamani kufa, lakini sikuweza. Nilihisi moto ukiwashwa kwenye miguu yangu. Nilipiga kelele, uko wapi Yesu? Niligalagala kwenye sakafu na kulia kama wengine walivyokuwa wanafanya. Tulilala kwenye mdomo wa kuzimu katika malundo kama takataka zilizotupwa. Mateso yasiyovumilika yalizibana roho zetu. Niliendelea kupiga kelele tena na tena, uko wapi Yesu? Uko wapi? Niliwaza kama nilikuwa naota au la. Je, nitaamka katika ndoto? Ni kweli nilikuwa kuzimu? Nilifanya dhambi gani kubwa na kupoteza wokovu wangu? Nilimkosea Roho Mtakatifu? Nilikumbuka mafundisho yote ya Biblia ambayo niliwahi kufundishwa. Nilijua kwamba familia yangu ilikuwa mahali fulani juu. Kwa taharuki kubwa, nilijiona niko kuzimu sawa na roho nyingine ambazo nilikuwa nimeziona na kuzungumza nazo. Niliona ajabu kuweza kujiona ndani ya mwili. Mafunza yalianza kunitembea tena. Niliyahisi yakitembea mwilini. Nilipiga kelele kwa woga na maumivu. Mara lile pepo lilisema, Yesu wako amekuangusha, au sio? Sasa wewe ni mali ya shetani. Kicheko cha kebehi kilimtoka aliponiinua na kuniweka juu ya kitu fulani. Mara niligundua kwamba nilikuwa juu ya mnyama, mtu fulani. Mnyama yule kama mimi alikuwa na rangi ya kijivu, akiwa na uchafu mwingi na uozo. Hewa mbaya sana ilijaa hewani. Mnyama yule alinichukua juu sana kwenye ngazi. Niliwaza, oh Bwana, uko wapi? Tulizipita roho nyingi zikiomba kuokolewa. Nilisikia mlio wa mdomo wa kuzimu ukifunguliwa na roho nyingi nyingine zikaangukia mle. Mikono yangu ilifungwa nyuma. Maumivu hayakuwa yanakuja kwa utaratibu. Yalikuja ghafla na kutoweka ghafla. Nilipiga kelele kila wakati mateso yalipokuja na kusubiri kwa hofu yalipotoweka. Niliwaza, nitaokokaje humu? Huko mbele kuna nini? Huu ndio mwisho? Nimekosa nini kustahili kuzimu? Oh Bwana, uko wapi? Nililia kwa uchungu. Nililia, lakini machozi hayakutoka. Kilio kikavu kiliutikisa mwili wangu. Mnyama alisimama juu ya kitu fulani. Nilitazama na kuona chumba kizuri kimeshehezwa utajiri mwingi na vidani vinavyong'ara. Katika chumba hiki alikuwepo mwanamke mrembo amevaa nguo za kimalikia. Nilishangaa katika hali yangu ya kukata tamaa kwamba ni kitu gani hiki tena. Nilisema, mwanamke, tafadhali nisaidie. Alikuja karibu na kunitemea mate kwenye ule uso niliokuwa nao. Alinilaani na kunitukana matusi mengi. Oh Bwana, nini zaidi? Nililia. Kicheko cha kibei kilimtoka. Mbele ya macho yangu yule mwanamke aligeuka na kuwa mwanaume, paka, farasi, nyoka, panya na kijana wa kiume. Alivyotaka kuwa ndivyo alivyokuwa. Alikuwa na nguvu za giza nyingi. Juu ya chumba chake paliandikwa Malkia wa Shetani. Yule mnyama alitembea kwa muda ambao ulionekana kuwa ni mrefu, halafu alisimama. Nilitupwa na kudondoka chini. Nilipoinua macho yangu, niliona jeshi la watu wamepanda farasi wanakuja kwangu.
Nilisogezwa upande kulipisha, nalo lilikuwa watu skeletoni ya rangi ya mauti, rangi ya kijivu. Baada ya jeshi lile kupita, niliinuliwa kutoka chini na kuwekwa kwenye selo. Mtu fulani alipofunga mlango, niliangalia mazingira na kulia. Niliomba, lakini bila matumaini. Nililia na kutubu dhambi zangu mara elfu. Nilifikiria mambo mengi sana ambayo ningeliyafanya ili kuwaongoza wengine kwa Kristo na kuwasaidia watu pale waliponihitaji. Nilitubu juu ya mambo ambayo nilifanya na ambayo niliacha kuyafanya. Oho Bwana, niokoe. Nililia mara nyingi sana. Nilimwita Mungu anisaidie. Sikuweza kumuona wala kumhisi. Nilikuwa kuzimu sawa tu na wengine ambao nilikuwa nawaona. Nilianguka chini na kulia. Niliona kuwa nilikuwa nimepotea milele. Masaa yalipita na mara kwa mara ile sauti ilirudi tena, na roho nyingine ziliangukia kuzimu. Nilizidi kuita, Yesu uko wapi? Masaa yalizidi kwenda, mafunzo yalianza kunitembelea tena kwenye mwili wangu wa roho. Niliyasikia ndani ya mwili wangu. Mauti ilikuwa kila mahali. Sikuwa na nyama, sikuwa na viungo, sikuwa na damu, sikuwa na mwili, sikuwa na matumaini. Nilizidi kuvuta mafunza kutoka kwenye mwili wangu wa mifupa mitupu. Nilikuwa na ufahamu wa kila kitu kilichokuwa kinafanyika, na nilitamani kufa, lakini sikuweza. Roho yangu ingeishi milele. Nilianza kuimba juu ya maisha ya nguvu ya damu ya Yesu ambayo ina uwezo wa kuokoa katika dhambi. Nilipokuwa naimba, mapepo makubwa yenye mikuki yalikuwa yakipiga kelele, "Nyamaza!" Yalinichoma na mikuki, na nilisikia moto ukiniingia kupita ncha za mkuki. Walinichoma mkuki tena na tena. Waliniambia, hapa shetani ni Mungu, tunamchukia Yesu na yote anayosimamia. Walipoona siachi kuimba, walinitoa kwenye selo na kuniburuta hadi kwenye uwazi mkubwa na kuniambia, kama hunyamazi, mateso yako yatakuwa makubwa zaidi. Nilinyamaza kuimba, na hatimaye walinirudisha kwenye selo. Nilikumbuka vifungu vya Biblia juu ya malaika walioanguka ambao wangefungwa minyororo hadi hukumu ya mwisho. Niliwaza kama hii ndio iliyokuwa hukumu yangu. Bwana, waokoe watu duniani, nililia. Waamshe kabla hawajachelewa. Vifungu vingi vya Biblia vilinijia, lakini niliogopa kuvisema mbele ya mapepo. Vilio na mayowe vilijaza hewa chafu. Panya alipita karibu nami. Nilimpiga teke. Nilimuwaza mume wangu na watoto wangu. Oh Mungu, wasije huku. Nililia kwa maana nilijua kwa uhakika kwamba nilikuwa kuzimu. Mungu hakuweza kunisikia. Masikio ya Mwenyezi yalisikia vilio vya kuzimu. Niliwaza, heri kama vilio vingesikika. Panya mkubwa alipanda kwenye mguu wangu na kuniuma. Nilipiga kelele na kumtoa kwa nguvu. Kulikuwa na maumivu makubwa. Moto ulianza mahali fulani na kuanza kuwaka kuelekea kwangu. Nukta, dakika, saa zilipita. Nilikuwa mwenye dhambi aliyekwenda kuzimu. Oh, mauti, tafadhali njoo. Nililia. Kilio changu kilikuwa kama kimejaza mdomo wote wa kuzimu. Wengine waliungana nami katika kilio hiki, nao walikuwa wamepotea milele. Hakuna pa kutokea. Nilitamani kufa, lakini sikuweza. Nilidondoka kwenye sakafu, nikiyasikia mateso yote. Niliona mdomo wa kuzimu ukifunguka tena, na roho nyingine ziliingia. Sasa moto ulianza kuniunguza na maumivu mapya yakaja. Nilikuwa na uelewa wa kila kitu. Nilikuwa na akili timamu. Mambo haya yote niliyajua, Na nilijua kwamba watu wakifa duniani na hawajaokolewa kwenye dhambi zao watakuja huku. Oh Mungu wangu, nililia, tafadhali tuokoe sisi wote. Niliyakumbuka maisha yangu yote na wale walionishuhudia habari za Yesu. Nilikumbuka namna ambavyo nilikuwa nawaombea wagonjwa na jinsi Yesu alivyokuwa anawaponya. Nilikumbuka maneno yake na upendo na uaminifu wake. Ningelikuwa kama Yesu, nisingekuwa hapa, niliwaza. Niliwaza juu ya vitu vyote vizuri ambavyo Mungu alikuwa amenipa, jinsi alivyokuwa amenipa hewa niliyokuwa navuta, chakula, watoto, nyumba na vitu vingi vizuri vya kunifurahisha. Lakini kama Mungu ni mwema, kwa nini nipo hapa? Sikuwa na nguvu ya kuinuka, lakini roho yangu ilikuwa inapiga kelele, nitoe humu. Nilijua kwamba huku juu kulikuwa na maisha na kwamba mahali fulani marafiki zangu na familia yangu ilikuwa inaendelea na maisha yao ya kawaida. Nilijua kwamba mahali fulani huko juu kulikuwa na vicheko, upendo na upole. Lakini hata mawazo haya yalianza kufifia shauli ya mateso makubwa. Giza, giza na ukungu mchafu ulijaza sehemu hii ya kuzimu. Mwanga hafifu wa manjano ulikuwa kila mahali, na harufu ya nyama inayooza na uozo ilikuwa mwingi kiasi cha kushindwa kuvumilika. Dakika zilikuwa kama masaa, na masaa yalifika mpaka umilele. Oh, mambo haya yatakwisha lini? Sikuweza kulala wala kupumzika. Hakukuwa na maji, hakukuwa na chakula. Nilikuwa na njaa kubwa na aina ya kiu ambayo sijawahi kuifikia katika maisha yangu. Nilichoka kweli na usingizi ulikuwa mwingi, lakini mateso yaliendelea tu. Kila mdomo wakati ulipofunguka, mzigo mwingine wa roho zilizopotea zilimwagwa kuzimu. Nilijiuliza kama baadhi ya watu niliokuwa na wafahamu walikuwemo mle. Je, mume wangu atamleta huku? Masaa yalikuwa yamepita tangu nilipokuwa nimeletwa kwenye mdomo wa kuzimu. Sasa niliona kwamba mwanga ulianza kujaa kwenye chumba. Mara moto uliacha kuwaka. Panya alikimbia na maumivu kwenye mwili wangu yalikoma. Niliangalia mpenyo wa kutokea, sikuona. Nilishangaa. Niliangalia kwenye vipenyo vya kuzimu nikitazamia jambo baya kutokea. Halafu kuzimu kulianza kutetemeka na moto ulitokea tena. Kwa mara nyingine majoka na mafunza na panya walitokea tena. Mateso yasiyovumilika yalijaza roho yangu tena. Oh Mungu, acha nife. Nililia huku nikigonga sakafu ya selo yangu na mikono yangu ya mifupa mitupu. Nilipiga kelele na kulia, lakini hakukuwa na mtu aliyekuwa ananijali. Mara niliinuliwa kutoka kwenye selo na nguvu isiyoonekana. Nilipopata ufahamu, Bwana pamoja nami tulikuwa tumesimama pembeni mwa nyumba yangu. Nililia, kwa nini Bwana, kwa nini? Na nilijiangusha kwenye miguu yake kwa kukata tamaa. Yesu alisema, uwe na amani, tulia. Mara nilipata amani. Aliniinua kwa upole na nililala usingizi nikiwa kwenye mikono yake. Nilipoamka kesho yake nilikuwa mgonjwa sana. Kwa siku kadhaa kumbukumbu ya mateso ya kuzimu ilinitesa. Usiku ningeweza kuamka na kupiga kelele na kusema mafunza yanatembea kwenye mwili wangu. Nilikuwa na uoga sana wa kuzimu. Tuishie hapo. Tafadhali usikose sehemu inayofuata. Kumbuka unaupata ushuhuda huu kupitia Promover TV YouTube. PROMOVER TV.
Promover TV. Nami msimuliaji wako, jina langu ni Jacktan Msafiri. Asante kwa kufuatilia. Usikose mwendelezo.